Bado tuko na ALLY Kamwe leo, tunataka tuzungumze mambo sasa kuhusiana na namna ambavyo kumetokea sintofahamu kwenye tasnia ya habari sasa sisi wa upande wa michezo, baada ya kutoka miongoni mwa taarifa ama sauti ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kuhusiana na namna ambavyo suala la kutokuwepo mchezo wa ligi weekend hii, namna yeye anavyoona kwamba klabu yake ya Simba haifanyiwi sawa sawa na baadhi ya waandishi wa habari na wachambuzi pia, na ameenda mbali kushutumu watu na kutumia neno ambalo nahofia kulitumia hapa, lakini ametumia neno ambalo anaonyesha sisi ni takataka, wachambuzi na waandishi wa habari. Nataka kwa waandishi wa habari ambao ni mchambuzi na ni mwanahabari, nataka ulizungumze hili, lina afya au lina iathiri kiasi gani, linamwathiri kiasi gani Haji Manara na linaiathiri kwa kiasi gani taasisi ya Simba? Karibu.
Kwanza kwa nini tumetarget kwamba inaiathiri Haji Manara na Simba peke yake?
Naamini pia umma wa Tanzania uko huru kwenda upande wote, lakini unajua muhaho ni mkubwa sana baada ya kuona taarifa yake imetoka usiku wa jana.
Mimi nisingependa kuzungumzia alichokisema, nisingependa kuzungumzia impact yake, si inakuwaje na kila kitu. Kuna upande mwingine nafikiri watu inabidi waanze kuutazama. Ukifuatilia vizuri, mimi namjua Haji ni mtu smart sana. Si unaelewa? Ndio maana mara nyingi mimi huwa nafikiria mara nyingi kwenye anachokisema kabla ya kumjibu au kabla ya kujadiliana naye chochote. Kwa nini Haji amesema ile kauli wakati huu? Lazima mtu ukae chini ufikirie vizuri. Wewe unafikiri Haji hajui umuhimu wa waandishi wa habari? Anajua vizuri umuhimu wa waandishi, anajua umuhimu wa media. Na anajua umuhimu hata wa hawa wanaowaita wachambuzi of course na kila kitu. Anajua umuhimu wa wadau wote hao kwenye football. Na sio tu kwenye football, hata kwenye safari yake, kwa sababu ndio media zimemsaidia at least kupush kazi zake za Simba ziweze kwenda kwa umbali. Amekuwa akipewa airtime ya kutosha. Kwa hiyo lazima ujiulize why amesema sasa na kwa nini ameattack watu ambao ni muhimili ambao unamsaidia yeye kukua. Nafikiri, yani napata hayo mawazo. Nafikiri ukirudi nyuma, pressure ilikuwa kubwa sana kwenye tukio la kuahirishwa mechi ya Simba na Yanga. Pressure ilikuwa kubwa sana. Kila mtu alikuwa anasema la kwake. Baada ya hapo ikazaliwa pressure nyingine ya Simba kutoa ile press release yao ambao walikuwa wanatoa maelezo ya ule mchezo na nini ambacho wao Simba wamekiamua. Kwa baada ya pressure ile ya mjadala wa kilichotokea, ikaibuka pressure saa nyingine ya mjadala wa Simba walichokiamua, ambapo obvious asilimia kubwa wakawa wana attack ile press ya Simba, na hata hao asilimia kubwa ni mashabiki pia wa Simba wenyewe wakiwa wana attack kwamba watu ambao wametoa ile barua pengine haikuwa sahihi. Sasa napata kufikiria, Haji unajua ni mtu wa propaganda, ni mtu ambaye propaganda, na ndio vitu ambavyo amevisomea akabobea kabisa, si umeelewa? Kwa nafikiri alikuwa anajaribu kuspin agenda, umeelewa, kutoka pale ambako Simba wako na pressure ya ile press ambayo wako nayo na ile tukio ambalo kwa asilimia kubwa wadau wengi walikuwa wanashutumu TFF. Nafikiri Haji akataa kuspin ile agenda, Haji na mjadala mwingine mezani. Na ukitaka kuthibitisha hilo, angalia vitu alivyo point kwenye maneno yake. Yaani ameintroduce mijadala mipya kwamba mbona Yanga hawajafanya uchaguzi na katiba yao, si unaelewa, ni mjadala mpya ameintroduce mezani. Kutoka pale ambako TFF si iliharibu bodi ilifanyaje mchezo kuahirishwa, si wizara, ameintroduce mjadala mwingine. Na anajua huu mjadala ili ujadiliwe, utajadiliwa na watu kutoka kwenye vyombo vya habari, itakuwa ni waandishi, ni wachambuzi. Kwa hiyo ili huu mjadala ujadiliwe na uonekane una impact sasa hivi, lazima hawa pia wanatakiwa kujadili ni waguse. Kwa hiyo utakapojaribu kujitetea atakwambia mbona hichi hausemi. Kwa hiyo tayari mnatoka kwenye ile ajenda ambayo mlikuwa nayo mnakwenda kwenye ajenda nyingine. Kwa hiyo nafikiri alikuwa na approach kwa taaluma yake, alikuwa na approach ya kujaribu kuspin agenda. Sasa pengine lugha aliyotumia ambayo naamini kwa busara yake, yeye ni Muislamu, yupo kwenye mfungo saizi, anajua kwenye tasnia hii, japo hakutaja mtu jina na uwela hakutaja mtu jina katika ile clip yake, hamna mahala ambako amesema bwana sijui CK au bwana ALLY Kamwe au bwana nani. Yeye anasema kuna watu wa target lakini hajawataja. Kwa hiyo kila mtu anajihisi ni mhanga kwamba kama hajasemekana ni mimi, si unaelewa? Kwa hiyo Anajua, mimi naamini anajua ni mtu mwenye busara, yupo kwenye mfungo, ni mtu ambaye anabeba image ya brand nyingi kama balozi wao. Kwa hiyo anajua kwenye tasnia hii wako watu ambao wamemzidi umri na wako watu ambao ni wadogo wanamheshimu na wanajifunza kutoka kwake. Si unaelewa? Kwa hiyo ziko lugha ambazo unaweza kuzungumza na mtu aliyekuzidi umri na ukazungumza na mtu ambaye anajifunza kutoka kwako. Iko approach nzuri zaidi pengine ya kuwasilisha kile ambacho alikuwa anataka kuwakilisha. Pengine kuattack na hayo majina, si takataka, si na nini, ndio kimeumiza watu wengi. Ndio maana watu wengi wanajadili hapo tu kwamba takataka takataka takataka, lakini hawazungumzi na kile ambacho alifikiria kukileta mezani. Kwa hiyo nafikiria alikuwa yeye kwa mawazo yake alikuwa anataka kuspin hizo agenda, at least ashushe pressure kwa Simba, ile tena press release ijadiliwe. Ndio sijui kama alikosea, anazungumzia watu walivyokuwa wanasema, maoni yalivyokuwa anakuja, yes, aitoe ule mjadala pale, lakini pia autoe mjadala kwa TFF. Pressure ilikuwa kubwa, walikuwa wanahitaji muda wa kupanga sasa namna gani unaweza ka rescue situation. Sasa kama unataka muda wa kupanga na kila siku watu wanarusha mawe kwenye nyumba yako, utulivu unakuwa hamna. Kwa hiyo angeweza kuspin huo mjadala kwenda sehemu nyingine kwa lugha nzuri. Yaani kilichoumiza watu wengi ni lugha. Neno lugha. Lakini sasa ndo nikasema kwa sababu ya busara yake, ukubwa wake, hekima zake, anajua hawa wanaofanya kazi za uchambuzi, kuna wengine wamemzidi umri, kuna wengine pia ni wadogo. Kwa hiyo unasema wakati mwingine busara hata kwenye dini yetu ya Kiislamu, unajitathmini hiki ambacho unamwambia huyu angeniambia mimi ningekipokeaje. Si inawezekana mimi nimekosea, lakini yani ninavyomfanyia hivi kwenye makosa yake, lugha hii atajifunza au nitakuwa nimemtengenezea kuvurugwa zaidi. Si unaelewa? Ndio wanasema nyumbani mtoto akiwa anakosea hawezi ukawa unamwadhibu huku unamchapa unamuita we mbwa, we mbwa, unaelewa? Kwa hiyo akishamaliza kumchapa atafikiria mbwa tabia zake zilivyo. Sasa mbwa anabadilika na nini? Mbwa ni mbwa tu. Kwa kama atabweka sasa akirushiwa jiwe, kesho atakuja tena atakubwekea pale pale. Si unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa kuna namna nzuri ya kuwasilisha ujumbe wake, hata kama anahisi kuna mahala wachambuzi na waandishi hawakufanya sawa kwenye kukava ile situation iliyotokea, ilikuwa kuna namna nzuri ya kuwasilisha. Nafikiri kama unasikia kwenye ile clip yake mwanzoni anasema hakuna kipindi ambako ameona unafiki mkubwa kwenye mpira wetu, na akasema alikuwa anafikiria kuacha kabisa kujihusisha na masuala. Tafsiri yake ni kwamba pengine hata maamuzi ambayo ametumia kwenye kurekodi aliyarekodi akiwa na pressure kubwa sana, alikuwa hajapata ule utulivu wake wa 100% kwenye kuchanganua mambo, ili ni baya ili ni zuri. Kwa hiyo naye akajikuta ameongea katika nyakati ambazo alikuwa na hasira. Kwa hiyo ukiwa na hasira, tunafahamu mtu yote mwenye hasira anaweza akazungumza jambo analojutia baadaye. Kwa hiyo mimi nafikiri hii tunaliacha kwake. Sisi kama wadau, wana wachambuzi, kama waandishi, tutachambua katika aliyoyasema, kama yako ya kujifunza tutayachukua, kwamba tutakaa pia discussion zetu. Of course unasemaga hakunaga upuuzi kwenye upuuzi, yani hakunaga upuuzi mtupu tu kwenye upuuzi, lazima kuna jambo, si ndio? Kwa hiyo tutajaribu kukaa kufikiria kwenye tulivyocover hili tukio, taaluma yetu tuliitumia vizuri, tuliwakilisha watu walichokuwa wanataka kukijua kwenye hili tukio, tulijaribu kupitia, sababu ni changamoto pia waandishi hatuna hizo kanuni za ligi, watu hawazifahamu. Tukio likitokea pia sisi tunakuwa na sintofahamu. Kwa hiyo ni kiasi cha kupitia na sisi tuone tulikuwa sahihi kwa asilimia ngapi kwenye hili tukio, si unaelewa? Tumejaribu cover inavyotakiwa kufanya, then kama hatukufanya sahihi tuna nafasi pia na sisi ya kujirekebisha, lakini kama tulifanya sahihi basi tutamwacha na kile ambacho yeye aliona ni sahihi kwa upande wake. Lakini kama taaluma, na Haji pia ni mwandishi wa habari, kwa lazima kuna wakati professional mnajaribu kufanya mjadala ambao unahusisha pia taaluma. Tukiona tulikuwa sahihi then tutaendelea na taratibu yetu. Tukiona kuna kitu cha kujifunza tutajifunza kutoka pale. Lakini pia na yeye tumpe nafasi ya kukaa kujitathmini. Mimi sionagi maana ya kuanza kujibishana, yani takataka takataka mwenyewe. Si unaelewa? Mimi sionagi hiyo maana, takataka mwenyewe, naona namwambia hamnaga hiyo maana, kwa sababu sisi tunachukua ya kwetu na yeye ana nafasi ya kuchukua ya kwake. Kwa hiyo ikimpendeza, wakati mwingine akiona hiki alichokifanya hakikuwa sahihi, hakuna haja ya kuomba tena sio radhi na nini. Yeye anajua sisi ni wadau wake, anaweza kuja kusema na hivi na hivi, nilikuwa na lengo hili na hili na hili, mambo yakawa sawa. Hakuna haja ya kurushiana mikuki. Sisi tupo kwenye tasnia moja, na sisi kwenye ile pyramid ya mpira wetu, kwa maana unazungumzia brand ya ligi, unazungumzia sponsors, unazungumzia pia na media. Media tunabeba asilimia kubwa brand ya ligi yetu, na sisi ndio tunamchukua sponsor. Kwa hiyo sponsor hawezi kuingiza fedha yake katika brand ambayo inachafuka. Sasa bad luck eti wachafuzi wa hiyo brand ni wadau wengine ambao wanatakiwa kupambana kuitengeneza hiyo brand. Yaani sisi waandishi wa habari ambao tuko na maafisa habari wa vilabu, wachambuzi ambao tunatengeneza mpira wetu na thamani, tuanze kulumbana kuchafua brand alafu mtu mwenye hela aingize fedha yake. Sasa tukichafua leo hii, kesho na kesho kutwa tutaanza kulaumiana tena. Mbona watu hawaingizi fedha kwenye mpira? Watu sijui hawawekezi kwenye mpira. Mpira umeshuka thamani. TFF hawezi kuendesha ligi, timu halisafiri. Tunasahau kwamba kuna nyakati sisi kama wadau tuliharibu hiyo brand kwa vitu visivyokuwa na kichwa wala miguu. Sio, unaelewa? Kwa hiyo palikuwa pana nafasi ya kujadili. Mimi naamini hivyo kwa sababu Haji ni mtu ni mwandishi wa habari. Hiyo haiwezi kufutika. Yeye kasomea journalism, mwandishi wa habari. Kwa hiyo kwenye weledi wetu wa vyombo vya habari palikuwa pana nafasi professional tukajadili kwamba hichi kitu mbona hatujakaa hapa sawa sawa. Sio, unaelewa? Yaani ukiondoa afisa habari wa Simba, afisa habari wa Yanga na Mwadui, ili uwe afisa habari wewe ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo lazima ukumbuke taaluma yako, mkae mjadili, then mtoke na solution. Kwa hiyo naamini katika hili bwana haina haja ya kuendelea kufika mbali. Yaani limetokea, kila mtu anajifunza faida na athari zake, then maisha yaende mbele, kwa sababu ukidamage upande mwingine haishii tu pale. Nikwambia ina damage ligi, damage ligi, club ziko pale, una damage club kukosa sponsors na nini. Kwa hiyo tunaitia na nasema naitia uchafu ligi yetu kwa vitu visivyokuwa na msingi, vitu visivyokuwa na sababu sisi ndio tunabeba, yani tuwakilishe watu, tuambie watu kinachoendelea. Hatupo hapa kwa ajili ya interest ya Mwadui, sijui Ndanda, sijui Simba, sijui Yanga. Tupo katika interest ya mpira. Yaani ukishakuwa kwenye media unakuwa na interest ya football yenyewe, haupo na interest ya timu. Japo mapenzi huwa yapo, yani obvious, mapenzi tu yapo ya vilabu, lakini weledi wa kazi yetu ni kubeba mpira wetu. Kwa hiyo tunapokosea kuna nafasi ya kusahihishana ndani professionally, yaani nje tukaendelea na kazi. Tunapopatia kwa nafasi pia ya kupongezana, si unaelewa? Lakini ikifika hatua tunatoa mambo yetu, tunalumbana nje, hakuna benefit. Sasa tuna damage tu image ya mpira wetu. Maana sasa wadau huku nje wataanza kujadili sasa kama waandishi takataka sana tuambiaga nini? Si unaelewa? Yani kama wewe mwandishi umeshapewa image ya kuwa takataka, utapeleka ujumbe gani positive jamii ipokee? Kama sisi tutajibu hapana, nyie pia takataka. Sasa kama hivi vilabu vinaajiri takataka, tunaja gani kuingiza fedha zetu sisi kama wadhamini? Kwa hiyo tuna damage brand ya ligi yetu kwa vitu visivyokuwa na kichwa wala miguu. Ni kitu cha kukaa watu kupima kilichotokea, pengine walikuwa na hasira na nini, then kila kitu kinakuwa sawa.
Tumeona kuna baadhi ya taaluma zingine zinakuwa na sehemu ya kusemea. Mfano TLC, watu wa sheria huko wanakutana, kuna mambo ya bodi sijui ya wakandarasi wanakutana huko. Sisi tunayo wahariri, jukwaa la wahariri, si ndio? Lakini TASWA ipo. Ipi nafasi yake sasa kumuita hata Manara sasa kama wao ni sehemu ya, umeelewa? Fursa, yani hapa eneo lao ni lipi yani? Nani wa kusema Manara njoo tuongee hivi na hivi, hata akitoka mbele ya public ionekane kuna kitu kilizungumzwa, nani umezungumza mambo yetu tuyazungumze ndani wakati mwingine, hata ila Manara labda aitwe labda azungumze na baadhi ya wawakilishi wetu, yani itoke tamko moja, maisha yaendelee. Nafasi ya TASWA au nafasi ya taasisi kama hizi iko wapi katika hili?
Yeah, nafikiri dhumuni la kuanzishwa TASWA, vyama kama TASWA hivyo, ilikuwa ni mlengo wa kulinda vitu vyote hivyo. Kuongeza pia maarifa ya waandishi, lakini pia kusolve baadhi ya vitu vinavyotokea kwenye waandishi wa habari za michezo. Si unaelewa? Kwa hiyo kabla hatujatafakari nafasi ya TASWA katika hili iko wapi, tutafakari pia TASWA yenyewe ipo wapi. Yaani kama nini ifanye, iko wapi ambayo inatakiwa ifanye hicho kitu. Tuna TASWA imara? Kama hatuna basi hatuna haja ya kumlaumu yoyote kwa wakati huu. Pengine tumeshaona, tunasema mtaani siku hizi eti acha inyeshe tuone. Tumeshaona kwamba pamevuja hapa. Sasa kwa nini pamevuja? Kwa hiyo tusimamisheni chama chetu cha waandishi wa habari ambacho kiko strong, chenye uwezo wa kutusemea na chenye uwezo wa kupokea pia malalamiko yetu. Unajua tusitengeneze chama kwa ajili ya kujilinda tu. Chama ambacho pia kitapokea malalamiko yetu watu tukiwa nayo, kwamba waandishi wa habari za michezo wamekosea hapa, wamekosea hapa, and then wao wakapima, wakatuita, wahusika, wakaambiwa, ikatolewa semina, sababu tunaishi tukiwa tunajifunza na kusoma kila siku. Kwa hiyo unapata elimu, bwana hiki kinafanywa hivi, kinafanywa hivi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo safari hii naamini binafsi kwa maoni yangu Imekuja tena fursa nyingine ya waandishi kuungana kutengeneza chombo imara. Kipo, lakini kama hakipo, yani kina exist kwa maana ya kusajiliwa, kipo na unaambiwa kuna viongozi na of course tunakutana nao, lakini operation zake kama TASWA hazipo. Yani kuna kizazi cha waandishi wengi kimeingia kwenye media sasa hivi, wengi ndio wanafanya kazi kwa juhudi, lakini hawajui kama wana chombo kinaitwa TASWA, hawajajiunga huko, hawajui haki zao, hawajui misingi yao na kila kitu. Kwa hiyo ni kiasi cha kaka zetu ambao ndio walikuwa wameshika usukani na viongozi watusaidie. Hatusemi kwamba waachie ngazi, watusaidie kukisimamisha chama chetu. Waandishi waende wakajiunge ili semina wapate. Hii kilichotokea hichi cha Simba na Yanga, si ndio? Kama mwanzoni mwa msimu wakati vilabu vinapelekewa semina, yani mwanzoni mwa msimu, msimu ukiwa unaanza, vilabu huwa vinafanya semina, bodi ligi wanafanya semina. Ilikuwa pia ni nafasi ya TASWA kufanya semina na waandishi wa habari ambao wanakwenda kucover story kwenye viwanja. Yeah, bwana, msimu huu tupite changamoto zipi? Mnaeleza changamoto zenu, wanakuja wataalamu wanawapa solution kwamba ikitokea hivi mnafanya hivi, mnafanya hivi. Leo hii situation kama itokea kama ile, pengine TASWA waandishi wangekuwa wanajua nikitaka kanuni za ligi hii na hii, kuna mahala ambako unaweza kupapata kwa haraka, kwamba nina chama changu ambacho kina miongozo yote, kwamba situation hii kwa haraka nitakuwa tufanye nini. Kwa hiyo hata jamii siku ile tukio limetokea, jamii ingekuwa inajua kwamba waandishi ndani ya dakika 10 wamengeshatupa solution ni kitu gani. Lakini tumekuwa na hombwe la sintofahamu kwa sababu hata sisi ambao tutakuwa tutoe hiyo elimu kwa watu hatuna hiyo elimu. Yaani wewe ambao utakuwa utoe kanuni bwana, kitokea hivi kanuni ni hii ni hii ni hii ni hii ni hii ni hii, wewe hauna. Unabakia tu kupiga bla bla. Kwa hiyo sasa ukuta wadau hawaelewi na si waandishi hatuelewi, tukawa tumepotea. Kwa hiyo nafikiri ni fursa ya kaka zetu wa TASWA kusimama na kutusaidia kusimamisha chombo chetu ambacho kitatugea elimu, kitatugea maarifa, tutapata pia na misingi na miiko ya kazi zetu kwenye field. Tunajifunza waandishi wa habari tukiwa vyuoni, lakini miiko ya kwenye kazi ni tofauti. Yaani miiko ya kuwa mwandishi na miiko ya kuishi kwenye newsroom ni vitu viwili tofauti, unaelewa? Yaani kule darasani unapewa tu theoretical, mwandishi unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Lakini practical sasa kwenye pitch, sijui kwenye press unafanya vitu tofauti. Kwa hiyo tungepata miiko pia ya kazi zetu ingetusaidia sana naamini.
Huyu ni ALLY Kamwe ametoa ya kwake kuhusiana na sakata kubwa ambalo limetokea baada ya kauli ama baada ya sauti ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kutambaa na baadhi ya maneno kuonekana kuwagusa na kuwaumiza baadhi ya waandishi wa habari, wachambuzi na wadau wengine wa kiwanda cha habari. Nimepata kusikia maneno fulani kwa mzee mmoja akisema kwamba chunga sana ndimi yako wakati ukiwa na hasira na wakati ukiwa na furaha. Maana yake ni kwamba usipokuwa makini unaweza kwa wakati wa furaha ukaongea kitu ambacho kiwa kina madhara makubwa, na wakati wa uchungu wa hasira ukaongea mambo ambayo yakaharibu hatima yako yote. Neno takataka, futa, zima, delete kabisa.